Hello, hello guys. This is Claris TV show in action. Saa hii mnaona niko hapa nimekaa na brother yangu hapa. Nataka tuongee naye kidogo kuhusu mambo imefanyika leo. Nataka kwanza tu introduce, atuambie jina yake kisha tuongee kidogo. Karibu.
Sawa, kwa majina naitwa Julius, member of the Simplicity. Sisi tumeona vizuri juu ya venye watu venye mmetutembelea hapa, tumekuja, tumekula chakula, tumekuwa pamoja, maombi tumeomba, pia tumeshauriana kwa maneno ya Mungu ya kuokoka, na pia tumeona kwamba sisi hatujaachwa nyuma katika kitengo chetu cha kukaa huku, na wametushauri vizuri, tumekumbukwa pia na sisi tumekuwa ni watu ambao pia tunakumbukwa pia katika familia, na tunaona ni asante kwa kuja kwenu, tumefurahia.
Sema na
Kama ni nguo tumepewa, umeona kama mimi ni venye nimedunga hapa hivi namna gani. Sisi tunaona ni asante kwa mambo kama hayo, na Mungu aendelee kuwabariki katika mswada wenu ambao mmeendekeza kuanzia sasa hivi, na Mungu pia awalete na waendelee kuwaleta, na mkuje na mkumbuke watu ambao wanakaa pia, wao ni binadamu na sio kwamba ati labda ni watu ambao hawana watu wao. Ni kuwa pamoja na kuendelea na kuhimizana na kutimiza yale malengo ambayo tuko na yao.
Nini sasa umetoa hapa kama somo kwanza moja umeamua kwa roho yako ukasema kama nimeona watu wananipenda, nini unaweza ambia wengine kama wanakanga kama hivi?
Sawa, somo la kwanza ambalo nimeliona kwamba nimeona kwamba watu wakae hivyo, nimesoma kitu kimoja kwamba kumbe kila mtu katika haya maisha kuna watu wanakumbuka watu na kuna watu wanajali watu, wanajua kumbe kila mtu ako na mambo ambayo anaweza akafanya ili kuendeleza mambo anayoyafanya katika maisha yake.
Yeah.
Mimi nawahimiza vijana ambao wako huku waendeleze kudumisha amani, wampende Mungu na wajue Mungu ni mwokozi wa maisha yetu. Na pia katika wao watu ambao mmetembelea huku, tunawahimiza kwamba muendelee kukuja na muendelee kuhimiza watu wote, na sio kwamba ni Simplicity peke yake. Kuna vijana kwa mtaa sehemu zote ambazo mnafaa muhimize kwamba mnawaambia kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yetu, na muendelee kuwa na moyo huo huo, na Mungu atawabariki.
Amen.
Amen.
Sasa kuna kitu moja nataka nikuulize kivyako, uache kuangalia wengine. Kama wewe venyewe umeona watu wamejitolea wakakuja wakapika, tukakula, wakatupea vitu mingi kama hizo, kama kivyako, juu ya nini wewe hauwezi sema ati acha nipinduke, acha nianze kuenda hivi hivi, uone kama na wewe utakuwa baba wa kutembelea wengine?
Pia mimi nimeona ni vizuri kwanza mimi nilivyojitambulisha, niko na watoto, mimi ni mzazi. Alafu katika mswada huu mmetukumbuka katika sherehe hii, tumeona hata mimi pia ningependa kwamba Mungu apate kunisaidia pia mimi nikuwe mmoja wa ambapo hawa watu mnaoenda kuwasaidia wengine, na mimi pia nije kesho nifanye njia ya kupeleka msaada kwa watu wengine kama hawa, na itaona ni vizuri juu Mungu kila kitu ambacho ndicho akupeacho
Okay, asante sana. Mnaona huyu amesema ni baba wa watoto wangapi, na yeye alikuwa ameamua kukuja huku, lakini venye ameona kazi, ameona watu wamempenda, wameonyesha upendo, sa ameenda kuanza kujaribu maisha, aone kama naye anaweza kuwa baba wa kutembelea wengine, baba wa kuadvise wengine, wakuwe watu wa maana kwa mafamilia zao, si ndio?
kwa mafamilia zao.
Okay, asante kwa kutufuatilia Clarisse TV Show in Action. I wish watoto wamefurahi sana na sisi tumefurahi. Tunataka kabisa wapinduke, wajue Mungu, wajue Mungu ni nini, waone hiyo upendo, tuache kuwaacha tu tunawatembelea. Naona amevaa kitu mzuri leo, atuambie kisa amesikia kwa roho yake. Naona ako smart sana, sijui kama amefurahi hiyo gift amepewa.
Kwanza mimi mwenyewe kabisa nimefurahi sana na nimefurahi sana, nimefurahi sana. Unaona jinsi nilivyovaa leo, haya yote ni kazi ya Mungu.
Hata ona
Tunashukuru Mungu katika watu ambao wanatushughulikia kwa mambo kama haya, na tunasema ni asante. Na sisi tunaomba Mungu kwamba siku moja na sisi pia tuje kuwezesha, tuje pia na sisi tutembee sehemu zingine tuwafanyie watu wengine tulivyofanyiwa hivyo. Tunashukuru Mungu kila jambo, kwa sababu Mungu ndio muweza.
Hata mimi nafurahia sana, si unaona jinsi nilivyovaa. Sema tu ni kiatu sijavaa, lakini sasa nitapata bado, na namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu haikuwa kwamba ni jambo ambalo Mungu hajalipanga.
Nayo utapata.
Mungu alikuwa amepanga na tumefurahia sana. Hata jinsi mnavyotuona hapa na watoto wanavyofurahia, wanavyocheza pia wao hapa ni kitu cha maana sana, na tunafurahia kwa sababu ya jambo hili, na Mungu atazidi kuwabariki na wabariki na awanemeshe neema kubwa kubwa na zile ndogo ndogo.
Tuambie sasa neno moja utaenda ukiambia wengine ama bibi yako ama watoto wako kuhusu vyenyewe umeona hapa. Tuambie neno moja unapelekea.
Mimi nitapelekea neno moja tu kwamba wamwamini Mungu na wamjue Mungu, kwamba Mungu ni kila tegemeo ya kila mmoja, na wazidi kuwa katika njia ya kumfuata Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata hawa watu ambao wametuletea mswada huu na kuja wametupikia, tumekula nguo hizi hapo wametupea, wajue.